Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana zidna 'ilma. Allahumma iftah lana bil khair واختم لنا بالخير واجعل عاقبة أمرنا في خير. يقول الحافظ النووي رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين: باب فضل ضعفة المسلمين والفقراء والخاملين. Mlango ambao umekuja kubainisha ubora wa wanyonge. Kaa vizuri walad, kaa vizuri, chanuo lako kule weka mfukoni, usirudie tena. Mlango uliokuja kutaja fadhila na ubora wa adh-dhu'afa. Adh-dhu'afa ni wanyonge, dhu'afa almuslimin, dhu'afat almuslimin, wale wanyonge katika Waislamu, walfuqara alhamidin, na wale maskini wasiojulikana. Walfuqara alhamidin, maskini wasiojulikana, fuqara ghairi almarufin, ambao mara nyingi wanakuwa wanajitahidi kuweza kuficha umaskini wao kwa kutoombaomba. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha, isubirishe nafsi yako ukiwa pamoja na wale ambao wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Lengo la hizo ibada, yuriduna wajha, wanataka uso wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala ta'du anhum wala ta'du aynaka anhum, na wala yasivuke macho yao kuacha, yani kutowatazama wao, ikawa ni yenye kuwatazama wengine. Wala ta'du aynaka anhum, wala ta'du aynaka anhum, kwamba yasivuke macho yako yakawa ni yenye kutazama wengineo wasiokuwa wao. Watakunu ma ghairihim, na ukawa na watu wengine. Watakunu ma ghairihim, ukawa na wengine, kwa maana kuwa nao na watazame wao kinyume cha wengine ambao laysa lahum hadhun fi kaunihim ya'buduna Allah azza wa jalla, labda ukawa unatazama wengine ambao hawana hadhi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni aya ambayo inabainisha ikimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aizuie nafsi yake kuwa pamoja na wale ambao wanafanya ibada asubuhi na jioni, na awe ni mwenye kuwatazama, macho yake asitazame wengine, kwani kutazama wengine inakuwa ni katika hali ya kutaka mambo ya dunia. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya, ukawa umesuhubiana na watu wengine kwa lengo la kutaka mambo ya dunia. An Haritha ibn Wahab radhiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ala ukhbirukum bi ahli aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, je, nisikupeni habari kuhusiana na watu wa peponi? Kullu dha'ifin mutadha'if, kullu dha'ifin mutadha'af, kila mnyonge mwenye kufanya mnyonge.
Kila mnyonge ambaye watu wamemfanya kuwa ni mnyonge. Kullu dhaifin mutadhaaf, ay aldhaif alladhi ja'alahu an-nasu dhaifa, mnyonge ambaye watu wamemnyongesha. Yani mtu ni mnyonge, naam, lakini sasa watu wamezidi kumdharau. Huyu ni katika watu wa peponi, huyu ni katika watu wa peponi. Law aqsama ala Allahi la abarra, law aqsama ala Allahi ay an yaf'ala, law aqsama ala Allahi ay liyaf'ala la abarra. Lau kama huyu mtu mnyonge huyu angemwapizia Allah kwamba wallahi Allah atafanya hiki, basi angefanya. Lau kama angesema kwamba Allah atafanya hiki, angefanya. La faala lahu subhanahu wa ta'ala, Allah atamfanyia kutokana na wema wake na ibada yake na ibada zake na kutojikweza na ule unyenyekevu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ukhbirukum bi ahli an-nar, Mtume akamwambia kwamba hivi nisikupeni habari kuhusiana na watu wa motoni. Kullu utullin, kila msusuavu. Kullu utullin, kila msusuavu, kila mtu ambaye ni msusuavu. Jawaz, mwenye kutembea kwa majivuno. Jawaz, mwenye kutembea kwa majivuno. Mustakbir, mwenye kiburi. Mustakbir, mwenye kiburi. Muttafaqun alayh. Qawluhu al-utul al-ghalidh al-jaf, ni mtu msusuavu. Waljawaz bi fath al-jim wa tashdid al-waw wa bil-dha'i al-mu'jama, wa huwa al-jamu' al-mamnu' wa qila al-lahm al-mukhtal fi mishyihi, ni mtu ambaye anajikweza, ambaye anakuwa ana majivuno kwenye kutembea kwake, atembei ule mwendo wa kawaida, anatembea kwa majivuno. Waqila alqasir albatin, ni mtu ambaye ni kasir, mfupi, lakini ambaye anajivimbisha kifua, mwenye kuvimba, mtu ambaye anavimba. Kuvimba na kufahamu ni katika aina miongoni mwa aina za kujikweza. Hii ni sifa miongoni mwa sifa za watu ambao wataingia motoni. Wa an Abi al-Abbas Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala man rajulun ala nabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alipita kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala lirajulin indahu jalis, akasema kumwambia mtu ambaye alikuwa naye amekaa, ma ra'yuka fi hadha, una rai gani kuhusu huyu? Yani mtu amepita, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza kwamba unasemaje kuhusu huyu? Jayyid. Faqala rajulun min ashrafi nnas, huyu ni mtu katika watu wa bora. Min ashrafi nnas, ni katika watu bora. Na hii ni kwa mtazamo wa juu, kwamba alipomtazama akaona kama ni katika ashrafu nnas. Hadha hariyun in khataba ayunkah, huyu ni uhakika kabisa kwamba akienda kuchumbia sehemu atapewa mke, kwa sababu ni katika watu bora katika ile madhari ya kawaida, kwamba lau kama ataenda kuoa sehemu, kuchumbia sehemu, ataozeshwa. Wa in shafa'a ayushafa, na ikiwa atamuombea mtu basi atapewa. Yani kwa mfano kaenda kumwombea mtu kazi atakubaliwa. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kimya. Thumma marra rajulun akhar, kisha baadaye akapita mtu mwingine kimuonekano, na huyu wa kwanza kahukumiwa kimuonekano, na huyu wa pili anapita, ataulizwa Saad Na atajibu hivyo hivyo kimuonekano wake. Akapita mtu mwingine, faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia Saad, akamuuliza ma ra'yuka fi hadha, unasemaje kuhusu huyo? Faqala ya Rasulullah hadha rajulun min fuqara'i almuslimin, akasema ewe mtume wa Allah, huyu ni mtu katika mafakiri wa Uislamu, ni katika maskini. Hadha hadiyun in khataba alla yunkah, huyu ni uhakika kwamba akienda sehemu kuchumbia hawatofanyaje ikhwata, yakunu maaya, hawatompa mke. Jayyid, hawatompa mke, yani kutokana na ile kwamba ni maskini, ni hohehahe, ni kabwera. Wa in shafa alla yushafa, na ikiwa atamwombea mtu hatakubaliwa. Bali katika baadhi ya riwaya, lau kama atafika kwenye mlango atafungiwa mlango, ataambiwa toka, atafukuzwa kabla ya kuingia ndani. Wa in qala alla yusma liqawli, na ikiwa atasema haitosikilizwa kauli yake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha khairun min mil'i al-ardi mithla hadha, huyu ni bora kuliko ujazo wa ardhi mfano wa watu kama yule wa mwanzo. Yani huyu bwana ni bora kuliko ujazo wa ardhi kwa mfano wa nani? Wa yule wa mwanzo aliyetajwa, ambaye alionekana ni katika ashrafu nas, ni katika viongozi wa watu, ni mbora wa watu. Mandhar ya watu wawili tofauti, huyo mandhari yake anaonekana kwamba ni mtu mwema, ni mtu ambaye ana vyeo kwa watu, lakini mbele ya Allah ni mtu ambaye ni dhalili, hakubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu ambaye anaonekana kwamba ni dhalili, ni mnyonge, huyu mbele ya watu anaonekana kwamba ni mtu bora. Kwa hiyo wanasema ahlul ilmi rahimahumullah, kad yakunu alwahid afdala min mali'i al-ardh min bani jinsi, kad yakunu alwahid afdala min mil'i al-ardhi min bani jinsi, inawezekana mtu mmoja akawa ni bora kuliko ujazo wa ardhi katika watu wa anaoishi nao. Mtu mmoja anaweza akawa yeye ni bora kuliko wale watu anaoishi nao katika ile maeneo yake. Na ndio maana Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kana imanuhu afdala min imani jamii al-umma illa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Abu Bakr ikawa imani yake ni bora na ni akmal, ni kamilifu zaidi kuliko umma wote wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zikichukuliwa imani zetu wote zikapimwa zikawekwa kwenye kifa, kwenye sahani fulani, na ikachukuliwa imani ya Abu Bakar ikawekwa kwenye sahani jingine, imani ya Abu Bakar itakuwa ni nzito na uzito mkubwa kuliko imani ya watu wengine isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qawluhu haliyun huwa bifathi alha wa kasri arra wa tashdid alya ay haqiqun, wa qawluhu shafa'a in bifathi alfa. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ihtajjat al-jannatu wan-nar faqalat an-nar fiya al-jabbarun wal-mutakabbirun wa qalat al-janna fiya du'afa'u an-nas wa masakinuhum. Siku moja pepo na moto vilijadiliana, pepo na moto vilijadiliana, vikawa vinabishana. Annar, yani faqalat an-nar, moto ukasema fiya al-jabbarun, kwamba ndani yangu, yani ndani ya moto kutakuwa na wale majabali madhalimu, aldhalimun, ambao wanadhulumu mali za watu na kumwaga damu zao, wama ila dhalik. Walmutakabbirun, na watu wenye viburi. Watu wenye viburi wanakuwa na mambo mbalimbali, wanaacha haki, wanaacha wama ila dhalik. Na moto pia ukasema, na pepo ikasema, waqalat aljanna, na pepo ikasema fiya dhuafa, ni kwangu mimi kuna madhaifu, wanyonge. Almutawadhiun, wale ambao wananyenyekea, wale ambao wanataka radhi za Allah tabaraka wa taala, ni ambao ni dhuafa nnas wa masakinuhum, na wale maskini wao. Faqada Allahu bainahuma, baada ya ule mzozo kutokea, Allah subhanahu wa ta'ala akahukumu kati ya janna na kati ya nar, kila kimoja akakipa hukumu yake. Moto akaupa hukumu yake na pepo ikapewa hukumu yake. Faqada Allahu bainahuma innaka aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala akasema hivi, innaki aljannatu, hakika wewe ni pepo. Rahmati arham biki man asha, wewe ni huruma yangu, wewe ni huruma yangu na muhurumia ninayemtaka katika waja wangu. Wa innaki nar, na wewe ni moto. Adhabi ni adhabu yangu. Waadhibu biki man asha, na muadhibu kupitia wewe ninayemtaka. Walikilayhima alayya mil'uha, na kila mmoja wenu mimi ni wajibu juu yangu kujaza. Yani wewe pepo nitakujaza na wewe moto nitakujaza. Yani alayya an amlaakuma, kama mimi nitakujazeni. Rawahu Muslim. Sasa ni namna gani vipi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ataijaza pepo na namna gani vipi ataujaza moto? Amma an-nar, moto, Allah subhanahu wa ta'ala ataujaza moto kwamba atakuwa anaweka watu, kila ambacho kinastahili motoni atakuwa anakiingiza. Ma zala rabbuna subhanahu wa ta'ala yulqi fiha, ataendelea Mola wetu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataendelea kuwatupilia wale ambao wanastahili kuingia motoni. Motoni anawatupa motoni, anaukamata unatupa motoni, hali ya kuwa moto unasema hal min mazid, je, kuna ziada? Allah anatupa moto unahitaji ziada, mpaka wale ambao wanastahili kuingia motoni watakwisha, na moto bado unahitaji, bado haujajaa. Na hivyo ni kwa nini haujajaa? Kwa sababu kila mwanadamu na kila jini ana sehemu motoni na ana sehemu peponi. Yani sote hapa tulipokaa hapa tunaishi duniani, lana makanu fil janna wa lana makanu fi madha fi nar. Kila mmoja ana sehemu peponi na ana sehemu motoni. Sasa wale ambao wataingia peponi, zile sehemu zao za motoni zitabaki wazi, na wale watakaoingia motoni sehemu zao za peponi zitabaki wazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameuhaidi moto na pepo kwamba atavijaza. Tumeelewana vizuri ya mashaikh, ya afadhil ahli sunna wal jamaa, tumeelewana? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala sasa anaweka moto, unasema kwamba hal min mazidi, je, kuna ziada? Wale wanaotakiwa kuingia motoni katika majini na watu wanakwisha, na moto bado unasemaje? Hal min mazid, je, kuna ziada? Allah subhanahu wa ta'ala yadau rabbuna alaiha qadama, Allah subhanahu wa ta'ala ataweka kadamu zake juu ya moto. Ataweka kadamu zake juu ya nini? Juu ya moto. Ule moto ulikuwa unawaka kwenda juu, baada ya Allah kuweka yani kadamu zake juu ya moto, ule moto unawaka unarudi chini. Yani badala ya kuwaka unatembea unaenda juu, sasa unawaka fatandhawi au fayandhawi ba'dhuha ba'dhan, ule moto utakuwa unawaka kisha unajifunga wenyewe kwa wenyewe. Kwa maana wale walioko motoni wanaopata kutokea chini na wanaopata kutokea wapi? Juu. Sasa moto hapo unakuwa tayari ushajazwa, na huko ndiko kujaa kwa moto. Hapo moto unasema kaden kaden, yani inatosha, inatosha. Moto unasema, unamwambia Allah kwamba inatosha, inatosha. Wakristo ambao walisoma hizi nas, hii hadithi, walisema kwamba, yani walitupa challenge sisi Waislamu kwamba Mungu wenu ataungua moto. Kwa nini? Kwa sababu ataweka kadamu zake juu ya nini? Ataweka kadamu zake juu ya moto, kwa hiyo ataungua. Kwa hiyo Mungu wenu ataingia motoni, ataungua. Eshi aljawab? Man yujibu? Naam, nani ambaye anaweza kujibu? Eshi aljawab ya ikhwa? Naam, astamiu ilaykum. Naam, Sheikh. Huyu anasema qadamu ya Allah subhanahu wa ta'ala sio kama qadamu ya viumbe. Jawabu sahih, kwa sababu qadamu ya Allah kwamba inaendana na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, haina ndani yake kufanana na viumbe, kiumbe chochote. Hapa kule kushirikiana ni majina tu, lakini hakika ikoje hatujui hata ikoje. Hii ni qadamu ya muumba na hii ni qadamu ya aliyeumbwa, ya kiumbe. Lakini aljawabu maashara alahibba ya ahla sunnah wal jamaa ayuha almuslimun, ni kwamba jawabu ni kwamba si kila ambacho kinaguswa na moto kinaungua. Moto wa Jahannam utavigusa vitu mbalimbali, vipo vitavyoungua. Kwa mfano kama nini? Kama binadamu ataungua, majini yataungua, kwa sababu wale wanastahili kufanyaje? Wanastahili kuungua. Lakini ndani yake pia kuna shajaratu zaqum ndani ya Jahannam, ndani ya moto. Inna shajarata zaqum, ule mti huko mune ndani ule ni kijani kibichi, ule mti huko ndani na ni mti wa kijani kibichi huko ndani ya moto, na hauungui ule mti. Ni taamul athim, ni chakula cha watu waovu, watakuwa wanakula katika ule mti huko ndani na hauungui, ndani ya moto. Na sisi hatujasema kwamba Allah, hadithi haijasema kwamba Allah anaingiza, anaweka juu, si ndio maana yake? Anaweka juu, haweki ndani, la, ni juu, anaziweka zile miguu yake ile kadamu zake. Na tukisema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana kadamu, ana miguu, si kama ni ya kwetu, hapana. Kama vile ambavyo Allah hafanani na sisi wanadamu, wala hafanani na viumbe, wala hafanani na kiumbe chochote. Laysa kamithlihi shay'un, hakuna kitu chochote mfano wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa samiul basir. Na kama ambavyo Allah ni kitu na sisi ni vitu. Qul ayu shay'in akbaru shahada kulillah, ni kitu ambacho hakifanani na vitu. Allah ni dhati ambayo hafanani na dhati nyingine. Na vile vile hiyo miguu anayo na hizo kadamu anazo, lakini hazifanani na za watu wengine, hazifanani na viumbe, zinaendana na yeye mwenyewe, utukufu wake na adhama yake. Sawa. Kwa hiyo anaweka juu, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo si kila ambacho kitaguswa moto yaum al-qiyama kwamba kinaungua, ikiwemo hiyo shajara ya tazaqum. Lakini tunaambiwa pia katika moto huo kuna nge. Katika moto wa Jahannam kuna nge ambazo zitakuwa zinawangata na kuwauma wale walioko motoni. Kuna majoka mule, kuna majoka. Zile nyoka haziungui, lakini zipo zinawaadhibu nani? Wale almujrimin, wale alathimun, zinawaadhibu. Nasalullah salamata wal afia. Kwa hiyo ikiwa hali ni hiyo, inakuwa sasa inaondoka shubha ya wale ambao wanasema hivyo, kama nilivyokuwa nimenukuu kwamba Mola wenu anafanyaje? Anaungua. Na ama namna ambavyo Allah ataijaza pepo, yeye Allah ataumba watu wengine, ataumba yunshi'u Allahu azza wa jalla aqwaman, Allah ataumba watu wengine, fayudkhiluhumul janna, atawaingiza peponi. Na hii ni kuonyesha uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye moto hajasema kwamba Allah ataumba watu atawaingiza watu, hapana, haiendani na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wataadhibiwa katika makosa ambayo hawajayafanya. Lakini kwenye pepo Allah anaumba watu wengine, anawaingiza peponi, wanaijaza pepo kama alivyoiahidi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala innahu la ya'ti ar-rajulu as-samin al-azim yawm al-qiyamah, hakika atakuja mtu mnene kubwa siku ya Kiyama, la yaznu inda Allahi janaha ba'udha, hatakuwa na uzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama uzito wa nini? Wa mbu. Mtu anakuja siku ya Kiyama akipimwa hawezi kupata uzito wala wa mbawa ya mbu. Mbawa, janaha ba'udha ni mbawa ya nini? Kwa nini? Likhuluwi qalbihi min al-iman, kwa sababu ya kuepukana moyo wake na iman, alladhi huwa mahallu alwazn yawm alqiyama, ambao ndio sehemu ya uzito siku ya Kiyama. Naam, ni mnene, ni adhim, lakin khalat nafsuhu an al-iman billahi azza wa jalla, lakini nafsi yake imepukana na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana akawa la yazin walau madha walau janaha ba'udha, hana uzito wala uambawa ya mbu, mwepesi kwa sababu ya kukosekana kuwa na imani. Kwa lazima mtu walau kana dhaifan ajitahidi au ni muttasifan bisifati madha, bisifati al-iman. Wa anhu, ay an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna imra'atan sauda, kwa mwanamke mweusi, kanat taqumu almasjida, alikuwa anasafisha msikiti. Mtu ambaye anasafisha msikiti mara nyingi huwa anaonekana ni mtu ambaye mnyonge, mtu wa kawaida sana. Sasa huyu mwanamke alikuwa kazi yake ni kusafisha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au katika baadhi ya riwaya alikuwa ni shaba, alikuwa ni kijana, lakini riwayati zilizokuwa nyingi zinaonekana kama alikuwa ni mwanamke sauda. Fafaqadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasala anha au anhu. Tume kwenye kutazama baadhi ya masiku hamuoni huyu mwanamke au huyu kijana. Mtume akawa anamfuatilia hajamuona, akaulizia huyu kijana yuko wapi au huyu mwanamke yuko wapi? Faqalu mat, wakasema amefariki. Qala afala kuntum adhantumuni, kwa nini hamkunipa habari kuhusiana na kifo chake? Fakaannahum sagharu amraha, kana kwamba wao walidogesha jambo lake, akasema haina haja tu, mtu mwenyewe alikuwa na Fagia msikiti au kadha na kadha, au kwa kuwa amekufa tusimsumbue Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngoja twende tukamzike. Wakaona bora ngoja twende tukamzike, haina haja ya kumsumbua alayhi salatu wasalam. Fakaannahum sagharu amraha au amrahu, au jambo lake huyu kijana. Faqala dulluni ala qabrihi au ala qabriha, fadallauhu wa salla alaiha au alayhi, nielekezeni kaburi yake iko wapi. Wakamwelekeza, akaliona kaburi lake na akaliswalia. Thumma qala, kisha akasema alayhi salatu wassalam, inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulmatan, inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulma, hakika haya makaburi yamejaa giza. Ala ahliha, kwa watu wake. Haya makaburi yana giza kwa watu wake. Wa inna Allaha ta'ala yunawwiruha lahum bisalati, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayapa nuru kupitia dua yangu. Yunawwiruha bisalati, hapa salati ay duai, salati ay duai, anayapa nuru kupitia dua yangu. Bisalati alayhi, kwa kuombea wao. Muttafaqun alayh. Kwa hiyo bado katika hii hadithi pia inabainisha kwamba ubora wa watu ambao wanaonekana katika mujtamaa na katika jamii kuwa ni wanyonge, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni watu wenye thamani. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rubba ash'atha aghbara, huenda mtu ambaye nywele zake ni timtimu, hata apate chanuo la kuchana nywele zake. Aghbara, ambaye anaonekana ni mchafu, yani ana vumbi, yani hana uwezo wa kuvaa nguo zilizokuwa nzuri, akakaa soposopo. Huenda mtu wa sampuli kama hiyo ambaye anaonekana ni mtu ambaye labda hana uwezo, hana kadha, madufuun bil abwab, ambaye anafukuzwa kwenye milango, yani akionekana labda anapita kwenye mlango fulani anaambiwa toka. Unaweza ukaenda duka fulani au supermarket fulani ukaambiwa wewe huna hadhi ya kuingia hapa, au ukaingia katika ukumbi fulani ukaambiwa wewe huna hadhi ya kuingia hapa, huna kabisa. Madfuu bil abwab, anasukumwa kwenye milango, toka, anaambiwa hivyo. Huenda mtu huyo lau aqsama ala Allahi la abarra, lau kama atamwapizia Allah ili afanye jambo fulani, basi Allah atafanya, kwa maana kwa mbele ya Allah ni mtu mwema. Rawahu Muslim. Na hapo tukumbuke kisa cha nani? Cha Uwais. Uwais ni al-Qarni, ambaye alikuwa ni kijana kutoka katika biladi al-Yaman, alikuwa anatokea Yemen, ambaye amesilimu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na alitaka kuhama kutoka Yaman kuelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Kilichomzuia kuhama ni nini? Birrul walida, kumfanyia wema mama yake kipenzi. Hicho ndicho ambacho kilimzuia. Alikuwa na mama yake, kwa hiyo anamfanyia wema, kwa hiyo akashindwa kuhama kwa sababu ya mama. Na hapo kuna ubora wa kumfanyia wema mzazi, hasa hasa mama. Sasa jambo ambalo lilitokea ya maashara al-ikhwa, ndugu zangu, akaishi mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akafa. Lakini Mtume kabla ya kufa akamuhusia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na Ali ibn Abi Talib kwamba mtakapokuwa mmemwona Uwais, basi mwambieni awaombee dua, ni mtu ambaye ni salih, ni mtu mwema. Mtume akawaambia sifa zake namna alivyo, ni mtu yuko kadha, yuko kadha, yuko, akataja sifa zake. Miaka katika miaka iliyopita wakaja ahlul Yaman, wanakuja yuriduna alhajj wal umra, Walikuja kuhiji au kufanya umra au vyote kwa pamoja. Huyu Uwais mnajua alikuwa wapi? Je, Uwais mnaweza kudhania kwamba labda Uwais kana min ashrafi nnas, kwamba alikuwa ni katika watu watukufu, labda alikuwa ni mtu labda watu wamekuja wamembeba kwenye kiti au kwenye farasi au kwenye usafiri wa zama hizo. Uwais alikuwa ni mtu wa kawaida, wao wamekuja lakini wamemwacha huko anachunga mbuzi. Yani baada ya kufika pale analinda mizigo yao. Right? Yani mtu wa kawaida, yani sio katika wale alwujaha, katika wale viongozi. Ni mtu ambaye yuko huko achunga mbuzi, achunga, analinda vile vitu vyao. Kwa maana ni mtu wa nini? Mtu wa kawaida sana, mtu wa chini sana. Mara ghafla Umar radhiallahu anhu anawaambia, je, hal fikum Uwais? Je, katika nini kuna Uwais? Wakasema, ya Amira almu'minin, Uwais umemjuaje? Uwais ni kijana yupo huko. Akasema nionyeshe yuko wapi. Wakaenda kula, akamkuta yuko ameenda mizigo yao huko, yuko na mbuzi na kadha na kadha, ngamia au maila dhalika, vile vichinjo vyao ambavyo watavichinja wakienda haji, wakati wa kuchinja. Akaenda pale akamuomba muombee dua, na anawaambia kama Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtaja. Wewe fikiria, ni mtu ambaye ni dhalili kwa watu, ni mtu wa chini kabisa mbele ya watu, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ameijua hii habari na amemtaja na amwambia Umar, mwambia kuombee dua. Sasa mfano wake kama huyu hapa ni mtu ambaye ni ash'atha aghbar, nywele zake ziko timtimu, anaonekana kuwa na vumbi, madfu'un bil abwab, ni mtu ambaye atafukuzwa, atasukumwa kwenye milango, hamna kuingia. Lakinahu law aqsama ala Allah la abarra, lau kama atamwapizia Allah, ya Rabbi fanya hiki, Allah atafanya, kwa sababu ya wema wake na uchamungu wake na tawadhu yake, unyenyekevu wake. Ni mtu mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Usama radhiyallahu ta'ala anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala kuntu ala babil janna fa idha amatu man dakhalaha almasakin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nilisimama katika mlango wa pepo, mara tu ghafla kutazama wengi wengi walioko peponi ni maskini, kwa sababu matajiri waliokuwa wengi wanakuwa na viburi, atakabur, wanakuwa na viburi. Kwa hiyo Mtume mara tu alipotazama wengi wao wakakuta ni nani? Ni masakini, watu maskini ndio wengi walioko peponi. Wa ashabul jadd mahbusun, na wale matajiri wamezuiwa, yani hawajaingia, walikuwa bado hawajaruhusiwa kuingia. Wa ashabul jaddi mahbusun, na watu matajiri bado wamezuiwa, hawajaruhusiwa kuingia wapi? Hawajaruhusiwa kuingia peponi. Ghaira anna ashaba an-nar qad umira bihim ila an-nar, isipokuwa wale wote wanaostahili motoni tayari wote washaingia motoni. Kwa watu wa peponi maskini tayari washaingia, lakini matajiri ambao wanaingia peponi bado wamezuiliwa wapi? Wamezuiliwa nje kwanza, hawajaingia. La ilaha illallah. Wa qumtu ala babi an-nar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nikasimama katika mlango wa moto. Fa idha amatu man dakhalaha an-nisaa, mara kutazama wengi ambao wameingia motoni ni wanawake. Muttafaqun alayh. Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanawake akasema, tasaddaqna, tasaddaqna, tuweni sadaqa, tuweni sadaqa nyinyi wanawake. Mtume anawaambia fa inni ra'aytukunna akthara min ahli an-nar, mimi nimekuoneni kwamba ni wengi kuliko watu wengi walioko motoni.
Nilipotazama wengi walioko motoni nikakuta nyinyi wanawake ndio mko motoni mkiwa wengi. Kwa Mtume akawahusia kutoa sadaka, kwa sababu sadaka inafuta madhambi. Na sababu kubwa ambayo imefanya wanawake pia kuingia motoni kwamba wao yukthiruna laana, yukthiruna laana, wanawake wanakithirisha laana, wanalani sana. Wayakfuruna al-ashira, na wanakufuru ashira. Nini maana ya kufuru ashira? Ni kumkufuru mwanamume. Mwanamke unafanyiwa kadha, kila kitu mwanamume anakupa miaka mingi, lakini ukiona dosari kidogo tu, mwanamke akiona dosari kidogo anasemaje? Anasema mimi mume wangu hataki kunifanyia chochote. Hiyo ni miongoni mwa sababu ambayo itawaingiza wanawake motoni. Mume wangu hajawahi kunifanyia chochote, lakini kuna mengi. Baba yake aliumwa akasaidia, mama yake aliumwa akasaidia. Wewe mama yake alivyoumwa wewe hujamsaidia, lakini wewe mama yako alivyoumwa akamsaidia. Mume wangu niletee hiki, analeta. Usinifanyie hivi, hafanyi. Lakini umeona tatizo tu kidogo, inawezekana hata tatizo lenyewe sio kosa tu, wewe mwenyewe umeliona ni kosa, lakini mbele ya Allah sio nini, sio kosa. Na hiyo huwa inatokea pale mwanamume akiongeza mke. Mwanamume akishaongeza mke, basi mwanamke anaanza kusema mengi, hiki kile, hiki na kingine. Unaona hapo, ina maana kwangu unakosa nini? Hajakwambia kwamba kwake anakosa nini, yote anayapata, lakini ameona apate zaidi hapo, si ndio maana yake mashaka wangu? Naam, ameona apate zaidi hapo. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha wanawake kuingia annar, ni miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha hilo. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa wachukue tahadhari sana, wachukue tahadhari ya kuziendea sababu za kuingiza motoni. Lakini pia tukisema maskini kwamba Mtume aliwaona wengi motoni, peponi maskini, alipotazama peponi alikuta maskini wengi ni wale maskini ambao sabirina ala maskanatihim wa faqrihim, ni wale ambao walikuwa ni wenye kusubiri katika umaskini wao na ufakiri wao, multazimina biibadati llahi azza wa jalla, wale ambao wanalazimiana na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maskini ambaye ni muovu, mzinifu, hana subira na umaskini wake, anawalaumu watu hawanipi, huyo hapana, huyo azungumziwe hapa. Na ndio maana ahlul ilmi wametofautiana kuhusiana na maskini mwenye kusubiri na tajiri mwenye kushukuru, kwa sababu tajiri wajibu wake kushukuru na maskini wajibu wake kunini? Kufanya subira na umaskini wake. Sasa kama ni maskini ambaye yatakhassar wa yatasakhat, ambaye ametukia, mimi Allah hanipi, watu hawanisaidii, na Allah amesema fa in sakhita falahu madha, falahu sakht, mwenye kuchukia na Allah atamchukia. Maskini yeye anatakiwa avumilie na umaskini wake. Mtu kama anaumwa inabidi avumilie na maradhi yake, lakini mtu ambaye anakuwa na siha, ana afya, ana utajiri, ana uwezo, huyu anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa kule kushukuru na atamuongezea. Na huyu ambaye ni maskini ambaye anafanya subira, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanalipwa wale wenye kusubiri ujira wao bila hisabu. Kwa hali iko hivyo. Kwa hiyo asije akawa mathalan anasikiliza maskini au anatushuhudia maskini akasema mimi tena ni mtu wa peponi, akaacha kuswali. Mtu asiyeswali ni nani? Alila yusalli man kafir, kama usali wewe ni kafiri, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala man tarakaha faqad kafar.
Ahadi kati yetu na wao makafiri ni swala. Kitu ambacho kinatenganisha sisi na wao ni swala. Mwenye kuacha swala ni kafiri. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hapa aliposema waljaddu bi fathi aljim alhadhu walghina, alhadhu walghina, ni ile hadhi nzuri na utajiri. Wa qawluhu mahbusuna ay lam yu'dhan lahum ba'du fi dukhuli aljanna, hawajaruhusiwa kuingia peponi. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumzia kisa kwamba hakuwahi kuzungumza katika hali ya kuwa ni mtoto mdogo isipokuwa watu wangapi? Watatu. Watu watatu tu ndio waliozungumza hali ya kuwa ni watoto wadogo. Mtu wa kwanza ni Isa ibn Maryam, Rasulullah, ni mtume wa Allah Isa ibn Maryam, alizungumza akiwa mdogo. Huyu ni wa kwanza kabisa. Kisa chake kinajulikana katika surati Maryam, pale ambapo alipomleta Maryam katika hadhira ya Bani Israil, wakasema kumwambia Maryam, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, haya uliyofanya umefanya mambo gani? Mbona unaleta mtoto hana baba, hujaolewa, hatujakuozesha, alafu katika hilo umemfuata nani? Kwa sababu mtu inabidi amfuate ima baba yake au mama yake au wote katika wema. Baba hakuwa mtu mwovu na mama pia hakuwa mtu mwovu, hakuwa malaya wala changudoa wala mzinifu, mama yako kipenzi. Sasa hayo umeyatoa wapi? Kwa sababu kikawaida mtoto atafuata yale ya mama, anadithi yale aliyokuwa nayo mama. Na hii inatupa nini? Inatupa ule uwajibu wakati unatafuta mke, utafute mke ambaye ni mwema. Sisi huwa tunaangalia uzuri, lakini uzuri sio kipaumbele mtu kutafuta mke. Kipaumbele ni nini? Ad-din. Kipaumbele ni dini, shekhe. Mwanamke inabidi awe ni mutamasikatun bid-din, ambao unaenda kumuoa, kwa sababu unaenda kumuoa mama watoto, unaenda kumtafuta mama watoto wako ambaye atawalea watoto inda alghiyab, wakati wa kutokuwepo, pale ambapo unakuwa umesafiri uko kazini, watoto wanabaki na nani? Na mama yao. Sasa huyo mama ndio unaenda kumtafuta. Kwa hiyo hutakiwi kutafuta kwenye shawari, kutafuta njiani, mitaani, ukajiokotea okotea. Hapana, lazima uangalie nini? Ad-din, uangalie dini. Kwa hiyo wakamwambia kwamba baba yako hakuwa mtu muovu na wala mama yako hakuwa mtu muovu, hakuwa anajiuza mama yako au alikuwa ni mzinifu. La, sasa we hayo umeyatoa wapi? Yeye Maryam kwa sababu alikuwa ametia nia, alikuwa ameweka nadhiri kwamba hazungumzi siku hiyo. Fa asharat ilayhi, akawaashiria kwa nani? Kwa mtoto Isa ibn Maryam, kwamba yani kwa maana ile ishara hayo mnayoniuliza mimi msipate taabu, muulizeni mtoto kwa ishara. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wakasema vipi sisi tuzungumze na yule ambaye bado ni mtoto, tutazungumzi. Yule mtoto akaanza kuzungumza sasa, mtoto mdogo hivi akaanza kuzungumza, akasema qala inni abdullah, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Atani alkitab, amenipa kitabu ambayo ni Injili. Waja'alani nabiyya, na amenifanya kuwa mimi ni nabii. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, na amenijalia mimi kuwa nina baraka popote pale nilipo, ni mtu mwenye kutoa kheri wa ma ila dhalik. Wa ausani bisalat, na amenihusia kuswali, wa zaka, na kutoa zaka, ma dumtu hayya, madamu nitaendelea kuwa niko hai. Wa barran biwalidati, na ameniamrisha kwamba mimi nimfanyie wema mama yangu kipenzi. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, si ndivyo?
Walam yajalni jabbaran, inabidi wa shaqiya hapo, asiya shaqiya, naam, lam yajalni jabbaran asiya. Angalieni vizuri kwamba kunijalia kama mimi ni msusuavu mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala au muovu. Walam yajalni jabbaran shaqiya, shaqiya yani nafsi yangu inaambia kama ni shaqiya, shaqiya, sio asiya, shaqiya. Hakunijalia kama mimi ni mtu msusuavu ambaye ni muovu. Naona amenijalia kama mimi kwa kumfanyia wema mama yangu kwamba mimi ni saada, niwe na furaha. Tumeona vizuri hapo, niwe na furaha fi dunia wal akhirah. Kwa hiyo akawa amezungumza akiwa mdogo. Huyu ni Isa ibn Maryam. Wa sahibu Juraij, na yule mtoto ambaye ni sahibu Juraij. Wa kana Juraij, alikuwa Juraij rajulan abida, alikuwa ni mtu mwenye kufanya ibada sana. Fattakhadha sawma'atan, akawa ametengeneza sehemu ya kufanyia ibada. Fattakhadha sawma'atan, akatengeneza jengo kutumia udongo, akajenga kajumba kutumia udongo. As-sawma'a ni sehemu ya kufanyia ibada, akawa anafanya ibada. Fakana fiha, akawa yuko humo anafanya ibada mara kwa mara. Faatatuhu ummuhu wa huwa yusalli faqalat, alimjia mama yake hali ya kuwa na swali, akasema ya Juraij, ewe Juraij. Faqala ya rabbi ummi wa salati, ewe Mola wangu, mama ananihitajia na niko nina swali, nikamilishe swala yangu au nikate nimuitikie mama? Ummi hapa, je, nimuitikie mama wa salati au nikamilishe kwanza swala yangu? Kwa jambo hili likawa limekalilika. Fa aqbala ala salatihi, akaona hapana, mimi ngoja niendelee na sala yangu. Fansarafat, mama yake akaondoka. Falamma kana min alghad, ilipokuwa ni siku ya kesho, atatuhu huwa yusalli, mama yake akamwijia hali ya kuwa na swali. Faqalat ya Juraij, ewe Juraij. Faqala ay rabbi ummi wa salati, e Mola wangu, nikamilishe swala yangu, nimuitikie mama yangu nikate swala au nikamilishe swala yangu? Fa aqbala ala salatihi, akaendelea na swala yake. Fansarafat, mama yake akaondoka. Falamma kana min alghad, ilipokuwa ni siku nyingine, atatu wa huwa yusalli faqalat, alimwendea hali ya kuwa na swali akasema ya Juraij, ewe Juraij. Faqala ay rabb ummi wa salati, ewe Mola wangu, mama yangu nimuitikie nikate swala yangu au nikamilishe swala yangu lillahi azza wa jalla. Fa aqbala ala salatihi, akajiendelea swala yake, hakumuitikia mama yake. Akaona hapana, hapa nazungumza na Allah tabaraka wa taala, ngoja niendelee na swala yangu. Faqalat allahumma, mama akamwombea dua mwanaye. Na hapo tunapata faida, kwamba haipendezi mzazi kumwombea mwanaye dua mbaya, haipendezi, kwa sababu dua ikiitikiwa hiyo itakuwa ni shida. Amwombee dua nzuri, amwombee dua nzuri yoyote vile atakapokuwa. Kwa hiyo akasema Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhi almumisat, ya Rabbi, usimfishe huyu Juraij mpaka atazame nyuso za wanawake wanaojiuza, wanawake wazinifu, mpaka watazame. Sasa hii dua ikaitikiwa na malaika, watu wakasema amin, Allah kaikubali hii dua. Ni dua ya mzazi kumwombea nani? Mtoto wake. Hii ni dua ya mzazi anamwombea mtoto wake. Haifai kwa mzazi kumwombea mtoto wake dua mbaya. Ukimwombea dua mbaya inaweza ikapita, mwombee dua nzuri. Mwombee mzazi wako dua nzuri, mtoto wako dua nzuri, kwa sababu hariyu kwamba dua ya mzazi mara nyingi inakubaliwa. Allah anaikubali dua ya mzazi kwa mtoto wake.
Sasa maisha yakaendelea kama kawaida. Fatadhakara banu Israila Juraijan wa ibadata, siku moja watu wa Banu Israila wakaanza kumzungumzia Jureji na kuzungumzia ibada zake. Huyu Jureji anafanya ibada, huyu Jureji kadha, huyu Jureji kadha. Na hii ndio kawaida ya watu kuwazungumzia watu ambao wameshikamana na dini. Watawazungumzia kwa ubaya, watazungumzia kadha na kadha, hivi huyu Jureji vipi, huyu Jureji vipi, huyu Jureji kadha, huyu Jureji kadha. Wakanat almar'atu au wakanat imra'atun baghi yutamathalu bihusniha, wakati wanazungumza kulikuwa na mwanamke ambaye ni muovu, mwanamke changudoa, malaya, mzinifu. Yule mwanamke alikuwa ni mzuri kwa uzuri wake, yutamathalu bihusniha, watu wanampigia mfano kwa uzuri wake kwamba huyu mwanamke ni mzuri, lakini shida yake ni nini? Ni mtu anajiuza, anafanya vitendo vichafu. Faqalat, akasema huyu mwanamke, in shi'tum la aftinannahu lakum, kama mnataka mimi naweza nikamfitini huyu, nitafanya nitakapofanya, kwa sababu yeye mwanamke anaonekana kama ni mzuri kuliko wanawake wengine, ana uwezo wa kumshinda mwanamume yoyote, ana uwezo wa kupambana mpaka mwanamume yoyote akawa ameingia katika nini, katika zinaa, akafanya naye vitendo vibaya. Fata'arradat lah, yule mwanamke akaenda mpaka kwa Jureij kwa lengo la kumshawishi, na akamshawishi. Falam yaltafitu ilaiha, yule Jureij alikuwa ni mwamba, hakumgeukia na wala hakushawishika na ule ushawishi. Faatat ra'iyan kana yawi ila sawma'atihi, yule mwanamke kwa aibu akaona kwamba sasa mimi nina uwezo wa kumshawishi mtu yoyote, huyu bwana kanishinda kumshawishi, sasa mimi nitaonyesha kwamba nimefanyaje, nimemshawishi na jambo limepita. Akamwendea bwana mmoja alikuwa anakaa karibu na nini, na ile sehemu ya kufanyia ibada Jureji, karibu na jumba la Jureji la kufanyia ibada. Faamkanatuhu min nafsiha, akawa amemshawishi yule mchunga mbuzi au mchunga ngamia au maila dhalika, kondoo, yule mchungaji wa wanyama, akawa amefanya naye vitendo vya, akamshawishi, akashawishika, akaimakinisha nafsi yake kwake. Fawaka alaiha, yule bwana akamzini, yani akafanya naye zinaa, fanya hicho kitendo cha zinaa. Fahamalat, akabeba ujauzito yule mwanamke. Falamma waladat, yule mwanamke alipojifungua, qalat huwa min Jureij, watu wakamuuliza huyu mtoto ni wa nani? Akasema huyu mtoto ni wa nani? Huyu mtoto ni wa Jureij. Hapo mjue kwamba Jureij yeye mwanamke hajamtazama. Yule mwanamke alipokwenda kumshawishi Jureij hakumwangalia kwa uso wake. Hapa tunataka tulete dua ya yule mama anamwombea dua mbaya mwanaye nani? Jureij, kwamba asife mpaka aonane na nani, au aone uso wa nani? Wazinifu, malaya hao. Sasa almuhim, akasema huyu mtoto ni wa Jureji. Wale watu Banu Israil, faatauhu fastanzaluhu, wakamwendea Jureji wakamshusha, wahadamu saumada, wakamshusha chini na wakavunja vunja ile jongo lake la kufanya ibada katika jumba kake kale alikokaweka kwa lengo la kufanya ibada. Waja'alu yadhribuna, na wakawa wanampiga. Faja'alu yadhribunahu, wakawa wanampiga. Faqala ma sha'nukum, mna nini nyinyi? Mbona mnanipiga? Mbona mmenivunjia nyumba yangu hii ya kufanya ibada? Qalu zanaita bihadhihi albaghi fawaladat minka, wewe umezini na huyu mwovu, huyu mzinifu, na mpaka amepata mtoto kutokana na wewe. Qala aina sabi, akasema huyu mtoto ambaye amepatikana yuko wapi? Fajau bihi faqala, wakamleta wakasema ni huyu hapa. Faqala, akamwambia dauni hatta usalli, Niachieni mpaka niswali. Akaswali. Na hii ni kuonyesha pia tunapata faida hapo kwamba jambo lolote baya la huzuni la kero likikupata, kimbilia kwenye nini? Kimbilia kwenye swala, uzungumze na Allah tabaraka wa taala, wa taqaddas wa tamajjad, zungumza naye, shtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Istainu bisabri wassalah, takeni msaada katika mambo ambayo yamekupateni, mambo mazito mazito, magumu magumu ambayo humyawezi, kwa subira na kwa nini? Na swala inakusaidieni swala. Kwa akaswali akazungumza na Mola wake. Falamma nsarafa, alipomaliza kuswali, falamma nsarafa, alipomaliza kuswali, atasabi, akamshika kijana, fata'ana fi batnihi, akashika kidole chake, vidole vyake akaviweka kwenye tumbo lake, akaviweka vidole vyake kwenye tumbo lake, tumbo la huyo mtoto. Waqala, akamwambia, ya ghulamu, ewe mtoto, man abuka, baba yako ni nani? Naambie kuhusu baba yako. Qala fulanu rai, akamtaja jina, akasema baba ni fulani, mchungaji anayechunga nini? Ima anayechunga ngamia au anachunga kondoo au mbuzi au ng'ombe. Akasema mzee wangu ni nani? Ni mchunga wanyama. Tumeelewana vizuri hapo? Fa aqbalu ala Jurayj yuqabbilunahu, wale Banu Israila wakaelekea kwa Jurayj wakaanza kumbusu, wayatamassahuna bihi, na wakawa wanampangusa pangusa, yani kwa kumwomba msamaha. Wayatamassahuna bihi, yani i'tidharan minhu, wakiwa wanamuomba udhuru, wa talaban lilmusamaha, na wakiwa wanamuomba msamaha kwamba utusamehe na kadha na kadha kwa kitendo ambacho tumefanya. Waqalu, wakamwambia, nabni laka sawma'ataka min dhahabi, tukujengee jengo lako hilo la ibada, turudishie tena, lakini tulijenge kwa dhahabu. Qala la, akasema hapana, aiduha min tinin, rejesheni pia kwa udongo, lijengeni kwa udongo, kama kanat, kama ilivyokuwa. Fafaalu, wakawa wamefanya hivyo. Tayib, huyu ni mtu wangapi huyo aliyezungumza akiwa mdogo? Huyu ni mtu wa pili ambaye ni sahibu madha, sahibu Jurayj. Mtu wa tatu ambaye amezungumza akiwa mtoto, ya ikhwata wa baina sabiyun yardha min ummi. Mara siku moja mwanamke alikuwa akimnyonyesha mtoto wake mdogo. Famarra rajulun rakibun ala dabatin fariha, alipita mtu akiwa amepanda katika mnyama wenye wa thamani wa fahari, mnyama mwenye fahari, ima farasi au nyumbu, katika wanyama wenye fahari, yani wenye thamani ya juu. Washaratin hasana, na mwenye mandhari nzuri, amepambwa. Faqalat lahu, waqalat ummu, akasema mama yake alipomuona yule aliyepita amevaa yuko juu ya kipando kizuri, si ndivyo? Amepanda mnyama mzuri mwenye mandhari nzuri, wa ila dhalika. Akaomba dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allahumma ij'al ibni mithla hadha, ya Allah nakuomba umjalie mtoto wangu awe kama huyu, kwa sababu katika mandhari anaonekana yuko vizuri, ni mtu inawezekana akawa na hela au ana cheo kikubwa. Fataraka thadiya, yule mtoto alikuwa ananyonya, hata mtoto akaacha kunyonya. Fataraka thadiya wa aqbala ilayhi fanadhara ilayhi, yule mtoto akawa amemwelekea akamtazama yule bwana. Faqala, yule mtoto mdogo akasema, Allahumma la taj'alni mithla, ya Rabbi usinijalie kama huyu. Sasa mwanamke alikuwa ajui kwamba jambo ambalo sio kawaida, labda mtoto inawezekana ana wiki tatu au ana miezi mitatu, si maana yake hiyo. Lakini cha kushangaza mtoto anazungumza, ya Rabbi mjalie kama huyu. Mzazi huwa anapenda mwanaye awe na maisha mazuri kuliko hata yeye.
Sasa mimi namwombea maisha mazuri, ya Rabbi mjalie kama huyu, na hiyo mtoto anasema ya Rabbi usijalie kama yeye. Tayib. Thumma aqbala ala thadihi, kisha mtoto akarudi kwenye ziwa lake akawa ananyonya. Faja'ala yartadi, akawa ananyonya. Fakaanni anzuru ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Huyu rawi as-sahabiyu al-jalil Abu Huraira anasema kana kwamba mimi namtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yahki irtidaahu, hali ya kuwa Mtume anasimulia namna mtoto alivyokuwa ananyonya. Mtume akiwa anaelekeza hivyo, biusbihi as-sababa fi fihi, Mtume akiwa ameweka kidole chake cha shahada hiki akiwa amekiweka katika mdomo wake alayhi salatu wasalam. Faja'ala yamusuha, Mtume akawa anakivuta, yani kama vile anakinyonya kile kidole, yani anawaonyesha namna mtoto alivyokuwa ananyonya. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa marru bijariyatin, mara tu akapita watu wakampitisha, wa marru, watu wakampitisha, bijariyatin, msichana kijakazi, wa hum yadhribuna, hali ya kuwa wanampiga, wayaquluna zanait, wanamwambia wanamtuhumu kwamba umezini, saraqt saraqt, zanaiti wa saraqt, umezini umeiba. Wa hiya taqul, na yeye anasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, ananitosha Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni mwingi wa kutosheleza. Faqalat ummu, akasema mama yake, Allahumma la taj'al ibni mithlaha, ya Rabbi usimjalie mwanangu kuwa kama huyu anayepigwa, ambaye anaambiwa kazini, anatuhumiwa kazini, anatuhumiwa kafanyaje, kaiba. Fataraka ar-radhaa, yule mtoto akaacha kunyonya. Wa nadhara ilaiha, akamtazama yule mtoto, yule binti yule. Faqala Allahumma ij'alni mithlaha, akasema ya Allah nijalie kama yeye. Fahunalik, hapo sasa, hapo mwanamke akaona sasa mambo si mambo, mambo sio nini, mambo si mambo. Taraja alhadith, hapo ndipo ambapo yule mwanamke mama akaanza kuzungumza na nani? Na mtoto wake. Faqalat halqa, yule mwanamke akasema neno hili halqa, hili ni neno ambalo linapita katika lugha za Waarabu, lakini maana yake siyo mradi, maana yake ni kujuta. Yani akajuta yule mwanamke akasema najuta, yani kama kusema hivi waqalat halqa, yani asif, najuta. Lakini maana ya neno halqa ina tafsiri mbalimbali inda ulama. Tutaje tafsiri mbili. Tafsiri yake ya kwanza, yani ja'alani Allahu shu'man, ja'alani Allahu shu'man ala ahli, Allah amenijalia kuwa ni mkosi wa watu wangu, wa familia yangu. Hii ndiyo maana yake. Lakini Waarabu wakawa wanalitumia neno hilo, mradi wake sio, yani maana yake sio makusudio yao, yani wanakusudia kama mtu amesemaje, yani najuta. Ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Muadh, alisema thakalatuka ummuk, akukose mama yako. Lakini mradi wake sio hivyo, mradi wake ni kumwombea dua. Tumeona vizuri hapo, sio mradi wake, yani maanahu laysa almurad, maana yake sio mradi. Tayib, lakini mradi wake ni nini? Kama nilivyosema, nimesema ni nini? Ni at-taassuf ala ma hasal, ni kujutia yale ambayo yametokea. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili ya neno hilo, yani maana yake aswabahu Allahu biwaj'in fi halqi, kwamba Allah ampe nini? Maumivu katika koo lake. Lakini hii maana sio nini? Sio mradi. Mradi wake ni kule kujutia yale ambayo yamepita au yaliyotokea. Kwa hiyo faqalat halqa, mwanamke akasema hivyo kama udhuru. Mwanamke akaanza kumwambia mwanaye, akasema marra rajulun hasanul hay'a, amepita mtu ambaye Mandhari yake ni nzuri. Faqultu allahumma ij'al ibni mithlahu, ya Rabbi mjalie mtoto wangu awe kama yeye. Faqulta allahumma la taj'alni mithlahu, wewe ukasema ya Rabbi usimjalie mfano wake. Wamarru bihadhihi al-ama, wamempitisha huyu mtoto kijakazi. Wahum yadhribunaha, na wao wakiwa wanampiga. Wayakuluna, wanasema zanaiti, umezini, sarakti, umeiba. Faqult, ukasema allahumma la taj'al ibni mithlah, ya Rabbi usijalie Allahumma la taj'al ibni mithlaha, ya Rabbi usimjalie mwanangu kama yeye. Faqultu, ukasema allahumma ja'alni mithlaha, nijalie kama yeye. Unamaanisha nini? Yule mtoto akadadavua akamwambia, qala inna dhalika ar-rajulu kana jabbara, hakika yule jamaa alikuwa ni nani? Ni jabari, mtu dhulma, dikteta. Yule bwana alikuwa ni dikteta yule. Faqultu allahumma la taj'alni mithlah, usinijalie kama yeye. Wa inna hadhihi yaquluna laha zanait, na hakika huyu kijakazi wanasema kwamba kazini. Walam tazini, hajazini. Wasarakti, wanasema umeiba. Walam tasriq, na wala hajaiba. Faqultu allahumma ja'alni mithlaha, ya Rabbi nijalie kama yeye. Muttafaqun alayh. Kwa hiyo hawa ni watu watatu ambao walizungumza hali ya kuwa ni wadogo, lakini pia katika fawaidi ya mlango kwamba huyu pamoja na kwamba alipata, yani alikuwa ni mnyonge, kwa mfano kama Jureij, lakini bado mbele ya Allah alikuwa ni mtu mkubwa. Lakini ukija kwa huyu binti alionekana kwamba ni dhalili, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ni mtu mwema. Kwa hiyo kikubwa sio ile mandhar na si mtu kwamba amepewa dunia. Kikubwa ni mtu kuwa ameshikamana na ibada, ameshikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Annasu yahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, watu wanamuona kama ni mtu wa kawaida tu, dhaifu, dhalili, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu ambaye ni adhim. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, muadhin asimame pale adhini haraka haraka ili adhana ya haraka haraka. Almuadhin asimame pale adhini ili adhana ya haraka haraka. Nenda kaadhini haraka haraka Sheikh pale.